Mfano, imraata Firaun, ni mke wa Firaun. Tizama, mke wa mtume anapigiwa mfano mbaya. Mke wa mtu aliyejiita mimi ndo Mungu wenu mkuu, ana rabbukumul a'la. Mke wa mtu aliyesema ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mie sielewi nyinyi kama kuna Mungu mwingine juu yenu zaidi yangu. Ina maana kiburi chake kilikuwa kikubwa. Akisema ya ayuhal malau, anaongea na watendaji wakubwa kwenye serikali yake, ndugu waheshimiwa. Yani waheshimiwa kwake pia ni waja wake, na yeye ndo Mungu amwabudie. Chini ya mtu kama huyu katoka muumini wa kupigiwa mfano. Imraata Firaun, mke wa Firaun, ni mwanamke, lakini angalia jukumu lake, performance yake mpaka akapata sifa hiyo, mazingira aliyoishi, mtu aliyekuwa naye, mpaka Allah akamsifia. Nini alifanya? Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, alifikia mahala akasema, Mola wangu nijengee mbele yako, nijengee jirani yako huko nyumba peponi. Kaomba ujirani kabla ya alichotaka kukiomba, katanguliza indaka kabla hajasema baitan fil janna. Wanajini min firauna wa amalihi wanajini min alqaumi dhalimin, niokoe na Firauni na matendo yake yanayoyafanya, na uniokoe na hao watu wake madhalimu. Kwa hiyo mtu aliye chini ya mtu mbaya kapigiwa mfano wa imani, alikuwa yuko fahamu kwenye alichokiamini. Waliokuwa wako chini ya watu wema wakapigiwa mfano mbaya, kwa sababu walikuwa hawaendani na waume zao, walikuwa ni vikwazo vya juhudi za waume zao.